KTN.
Na wanafunzi watatu kutoka chuo kikuu cha Egerton wamebuni mtambo wa kiteknolojia unaoangazia ubora wa hewa na kutoa taarifa kwa matumizi tofauti. Kutokana na maelezo ya mtambo huo, wakazi wa eneo husika wataweza kuchukua hatua za marekebisho na kutoa nafasi kwa Wakenya kujihusisha na biashara ya mapato ya kaboni. Mwanahabari Ken Gachuhi anaarifu kutoka kaunti ya Nakuru.
Peterson Kariuki, Dennis Musia na Eric Karimi, wanafunzi wa taaluma ya sayansi ya kompyuta katika chuo kikuu cha Egerton, ndio wavumbuzi wa hivi karibuni wakitengeneza mtambo wa kupima ubora wa hali ya hewa.
We have maps, so it can tell you the quality of air around that vicinity, as well as 3 months prior, what the quality of air around that place was like.
Mashine hiyo inatumia akili unde kutoa maelezo ya ubora wa hali ya hewa na marekebisho ili kuepuka madhara na kutoa nafasi kwa wakulima kujihusisha na biashara ya mapato ya kaboni.
The farmers are able to be able to collect the amount of carbon footprint a farmer is able to produce, or even any industrial plant they're able to produce. Through those Greenpeace initiatives, we're able to sell carbon credits to farmers, so they're able to offset their carbon footprint.
This can also be used for the environmental monitoring purposes for implementation of regulations governing the air quality.
Ni ubunifu ambao umetoa fursa kwa wanafunzi hawa kushindana na wenzao kimataifa, hivi karibuni wakishiriki katika mashindano nchini Uchina.
We got first prize in Sub-Saharan Africa. And then we went to represent Kenya in China for the Huawei sitting competitions globally, and then we emerged with that prize.
Bernard Aduda, naibu wa naibu chansela wa chuo kikuu cha Egerton, amewataka wanafunzi wa taaluma tofauti kuangazia ubunifu katika nyanja mbalimbali ili kuleta suluhu kwa changamoto zinazokumba ulimwengu.
So long as you have intellectual property, whether it's traditional knowledge, be mindful. If you want to translate money or to translate your product into money, I urge you not to disclose unnecessarily to people before you have it protected by KIPI.
Ken Gachuhi, KTN.
Na mataifa ya Afrika Mashariki wametoa heko kwa